Mwanza duka.
Bro, karibu.
Inakuwaje kaka?
Safi, mambo vipi?
Sasa mambo yanaendaje?
Safi, kwema.
Safi pilika.
Karibu blaza, safi.
Safi, nipe ripoti.
Fresh kabisa wewe.
Uko poa kabisa? Ah, niko poa.
Niko poa blaza. Karibu sana.
Ah, safi kabisa.
Karibu mkubwa wangu.
Ah. Niko. Ah, huyu. Hao vijana wanafanya nini?
Ah, yupo tu amekaa, nafikiri amekaa.
Wazururaji watu tu vijana. Hao wazururaji.
Eh?
Eh, hao wazururaji. Yaani huwezi anashughuli fanya, una shughuli gani hapa? Wewe. Unafanya nini hapa?
Mbona unipiga brother?
Nimekupiga na nimekugusa. Unafanya nini?
Unaniumiza.
Wewe, unajua unaongea na nani? Eh, potea bwana hapa. Nyinyi ni wazururaji nyinyi. Unajua hao tu mimi nawafunga hawa.
Eh?
Yaani mzururaji sasa unafunga.
Hamna, wewe ondoka tu.
Unatia ndani.
Super.
Unakaa kwenye duka la mtu vipi?
Eh.
Wewe vipi?
Baadaye basi.
Potea!
Ah, poa nini?
Potea! Wewe vipi? Hao ndio vibaka vibaka hawa.
Ah, msamehe bro bwana, msamehe sana.
Au mimi au siwezi kuwasamehe. Watu kama hawa unawafunga tu.
Eh.
Serikali sio serikali hii.
Ni kweli, vipi bro?
Sio serikali hii.
Wewe ni askari lakini eh?
Ah, mimi unajua mimi ni wale ambao ni yani kwa mbali.
Ah, okay.
Sitaki kusema chochote juu ya hilo. Mimi swali sitaki kuhusika. Ila mimi niko kwa mbali.
Ah, okay. Sawa, karibu blaza. Karibu sana.
Yani hebu nani? Nipatie kondomu.
Ah, unataka kondomu? Ah, ni ipi sasa?
Ile nani yenye vipele vipele.
Ah, yenye vipele ile kwa mbele ile. Okay. Ah.
Watoto unaagiza vitu mpaka wakubwa zao kwa papa. Kosa heshima kabisa.
Ah, wewe umtimue.
Aha, we, huwezi kuagiza vile vitu watoto wanaona makubwa.
Hizi ziliisha mbona sioni?
Mtumishi, tumsifu Yesu Kristo.
Kondomu ziko wapi?
Milele amina, milele amina.
Upo?
Nipo sister.
Aisee, sikuoni kabisa.
Nipo tu mihangaiko sister.
Alafu ulioa wewe.
Blaza.
Nani yani nilioa.
Vipi kuhusu ndoa yako?
Ah, ndoa kwa kweli nilifunga kama ilivyokuwa tumetubariki eh. Lakini sasa ikawa bahati mbaya. Yule mwanamke bahati alikuwa ananizunguka. Kuna jamaa jirani yangu anaitwa Kanyinyi. Kanyinyi akawa ana mahusiano na mke wangu mimi. Kwa hiyo mimi nikasema basi, kwa nikaachana naye. Kwa nikasema basi mimi tena kuoa tena sitaki. Kwa ndio.
Blaza, nilikuwa nasemaje?
Siko
Msikilize tu la.
Acha naye. Wewe ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Lakini kila kitu kina mwanzo, kati na mwisho. Kwa nini usingerudi kanisani mambo yote yakaongeleka? Na yangeisha sasa hivi mngekuwa pamoja.
Yaani mimi nilishindwa, yaani moyo ulishindwa kurudi na kule. Kwa sababu nikaona kwamba kama mtu karibu huku na mimi namalizana huku huku. Nilishindwa moyo wangu. Yaani kwa kweli yani nilipambana sana, yani nilipambana sana sister. Yani
Lakini ya kupasa uoe.
ndio.
Unajua vijana wa sasa hivi kilichowarubuni sana ni hii dunia. Yaani hii dunia mnaiona ndio kila kitu kwenu. Mnausahau uwepo wa Mungu, mnaenda kwenye dunia. Lakini hakuna jipya chini ya jua. Yaani hakuna kipya. Chochote unachokifanya kilishafanyika.
Ndio.
Chochote kile unachokifanya kilishafanyika. Na huu mwili ambao unautumia kwa sasa hivi ni hekalu la Bwana. Bwana hataki vitu vilivyochoka, anataka vitu vipya. Kama wewe sasa hivi hizo nguvu ulizonazo mtumikie Bwana Mungu wako. Sio unafika uzeeni ndio unakuja kumkumbuka Mungu. Alafu vijana sasa hivi hawaogopi chochote. Unakuta mtu anavuta bangi, anakula unga, anakunywa mapombe. Licha ya hivyo anasa.
Ni kweli.
Mungu anapenda.
Tazungumza
Ah, nilikuwa nasemaje? Zile vipele zile hamna, kuna za kawaida.
nani nasema si kwanza nimalize kuongea na nani.
Sasa tumeagiza kondomu na kwamba hii kondomu ya kawaida hamna.
Nataka kondomu wewe, mimi nataka kondomu. Wewe vipi wewe? Wewe vipi huyu? Wewe mpumbavu ni? Mimi nataka kondomu.
Unaona kanini?
Unachanganya, umechanganya.
Unaona kanini?
Nimekwambia Colgate, hiyo si imekuvuruga. Nimetaka kondomu mimi.
Nimekwambia basi vipele vipele.
Nimekwambia nataka Colgate. Nipe Colgate. Wewe vipi wewe? Usisahau wao ndio mapepo. Hao ndio mapepo. Nimekwambia nataka Colgate. E. E. Na hii Colgate itakuwa shilingi 10,000, haina shida.
Colgate.
Ndio mtumishi wa Mungu. Mimi sisi nimekuelewa, nimekusikia. Mimi wacha tu niende.
Sawa, naomba
Chenchi blaza.
Acha tu.
Chenchi.
na kuomba
Acha tu. Hii Colgate 10,000.
basi Jumapili tushiriki ibada pamoja.
Sawa, nitakuja. Sawa.
Nakuomba sana.
Ah, mimi nakwenda sasa.
Karibu kanisani.
Asante. Mimi amina.
Nenda kwa amani ya Bwana.
Amina, amina.
Karibu sasa.
Mtumishi, nilikuwa naomba unipatie juisi
Naam. Juisi ya moto ya baridi?
ya moto.
Ya moto sana. Hebu kidogo. Hii hapa.
Asante.
Cheche atakuwa amesahau nini? Unakuta watu kama wanakuja na kuachia chenchi yake, unaitumia afu kesho unakuta msala.
Yaani mbona? Ashika Colgate yako.
Eh?
Sasa ndio nipatie kondomu sasa.
Eh, nipate sasa kondomu.
Bro, mbona unanichanganya? Wewe si unaambia hutaki kondomu, unataka Colgate.
Ndugu yangu, hapo umekuja mkono wa Mungu. Unashindana vipi na Mungu? Nipe sasa kondomu. Hiyo rudisha. Nani sasa nitakusafisha meno mchana huu? Eh? Nani nitakusafisha meno? Nipatie na nini? Nipatie za.
Bro, yani nikajua labda ndo. Kumbe ulikuwa unahitaji kweli.
Ah, hiyo hiyo. Eh? Hiyo.
Sema ya pilipili, hii sio pilipili, hii ni ile nyingine.
Ah, hata hiyo. Ah, kwa jinsi tunavyoona hali ilivyokuwa mbaya.
Eh, itafuata hiyo.
Nipe hata hiyo. Ndio.
Eh, sawa.
Eh. Eh. Alafu si nilikuwa nataka Colgate wewe unielewe wewe.